Mungu alimpa mwanaume nguvu ya mabavu na uongozi, lakini mwanamke alipewa nguvu ya ushawishi. Ukisoma Biblia, utaona kwamba wanaume kama Samson ndiyo mashujaa. Samsoni aliyeua simba kwa mikono mitupu, Daudi aliyemuua Goliath kwa jiwe moja, Yoshua aliyeangusha kuta za Yeriko, Gideoni aliyeshinda jeshi la Midiani kwa watu 300. Wanaume hawa ni mashujaa, lakini ni mara chache sana utasikia hadithi za ushujaa wanawake katika Biblia zikizungumziwa. Leo tunaangazia habari ya shujaa wa kike Esther, ambaye kwa ujasiri, kwa hekima, kwa mkakati alikomboa taifa lake lote. Leo nitakuonyesha jinsi mwanamke mmoja aliyebadilisha historia ya taifa lake kwa kuthubutu. Kaa mpaka mwisho, usitoke. Lakini kabla hatujaanza safari yetu ya kushangaza ya Malkia Esther, ningependa kuwashukuru kwa dhati ninyi wote mnaofuatilia channel yetu. Tunaomba endeleeni vivyo hivyo. Hadi sasa tumefanya safari ndefu pamoja na tunazidi kwenda mbali. Baraka ziwafuate sana mpaka mshangae. Amina. Leo safari yetu ni tofauti. Leo hatuzungumzii theolojia au falsafa. Leo tunazungumzia ujasiri, ujasiri wa mwanamke. Kwa wale ambao bado hamjasubscribe, rafiki yangu, leo ni siku yako. Bonyeza kitufe cha subscribe, ni bure kabisa na hutopungukiwa chochote. Asante sana. Sasa twende kazi watundangu. Mwaka 586 BC, Mfalme Nebukadneza wa Babeli alishambulia Yerusalemu. Aliharibu hekalu la Solomoni, hekalu takatifu la Wayahudi. Aliwachukua Wayahudi kuwafanya watumwa. Walichukuliwa kutoka Israeli kwenda Babeli, nchi ya wageni. Hapa waliishi kwa miaka 70 kama wageni, kama watumwa, kama watu bila nchi. Ilipofika mwaka 539 BC, dola la Uajemi, yaani Persia au Iran ya leo, iliangamiza Babeli. Mfalme Koreshi, Cyrus the Great wa Uajemi, aliishinda Babeli. Wayahudi badala ya kurudi nyumbani, wengi walichagua kubaki Uajemi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamezoea maisha ya huko. Walikuwa na biashara, familia na nyumba. Kwa hivyo, Wayahudi walienea katika falme ya Uajemi, katika miji mingi, lakini bado walikuwa wachache kati ya Waajemi wengi. Hadithi ya Esther inatokea wakati wa mfalme Ahasuero, Xerxes wa kwanza kwa Kigiriki, mfalme mkubwa wa Uajemi, mwaka 486 445 BC. Esther 1 mstari wa kwanza inasema, ikawa katika siku za Ahasuero, huyo Ahasuero aliyetawala kutoka India hadi Ethiopia, majimbo 127. Falme hii ilikuwa kubwa kutoka India Mashariki hadi Ethiopia Magharibi, moja ya falme kubwa zaidi za historia. Mfalme Ahasuero alikaa mjini wa Shushani, mji mkuu wa kifalme. Hadithi ya Esther inaanza na malkia mwingine, Vashti. Esther 1 mstari wa 3 mpaka 4 inaeleza kwamba katika mwaka wa 3 wa utawala wake alifanya karamu kwa wakuu wake wote, karamu ambayo ilidumu kwa siku 180. Siku 180, miezi mita ya sherehe, karamu, ulevi, starehe. Mfalme alikuwa anaonyesha utajiri wake, kuwaonyesha wakuu na majemdari kwamba ni mfalme mwenye nguvu. Baada ya sherehe hii ya miezi 6, mfalme aliongeza karamu nyingine kwa watu wa Shushani, sherehe ya siku 7. Msikilizaji wangu, hii ilikuwa party after party. Karamu hii ilikuwa ya starehe, vinywaji, chakula na michezo. Siku ya 7, mfalme alilewa akiwa katika sherehe kubwa. Esther 1 mstari wa 10 mstari wa 11 inasema, siku ya 7, moyo wa mfalme ulipofurahishwa na mvinyo, aliamuru watumwa 7 kwenda kumleta malkia Vashti mbele yake, akiwa na vazi la kimalkia ili kuonyesha uzuri wake kwa watu. Mfalme alitaka kumwonyesha Vashti, mkewe, kwa wageni wake, kama vile mali yake. Ahasuero alitaka Vashti aonyeshe uzuri wake kwa watu wote kama bidhaa. Lakini Vashti alikataa. Alisema hapana. Mwanamke huyu katika jamii ya zamani ambapo wanawake hawakuwa na haki, alikataa kufanywa bidhaa. Aliitambua thamani yake na nafasi yake kama malkia. Alichagua heshima yake zaidi ya kutii. Lakini kitampata nini kwa kukataa wito wa mfalme? Twende kazi. Mfalme na washauri wake walijua kwamba kama Vashti ataruhusu kukataa, wanawake watajifunza kupigania heshima zao. Washauri waliogopa mapinduzi ya wanawake. Waliogopa kwamba kama Vashti ataruhusu kukataa wito wa mfalme, wanawake watajifunza kukataa wazime zao.
Kwa hivyo, Vashti aliondolewa katika nafasi ya malkia. Vashti aliondolewa kwa ujasiri wake, lakini nafasi yake ya malkia ilifunguliwa na Esther ndiye atakayeingia kuwa malkia. Msikilizaji wangu, hii ndiyo inaitwa kufa kufaana. Ikumbukwe kwamba baada ya Vashti kuondolewa, washauri walimwambia mfalme, tafuta malkia mwingine. Esther 2 mstari wa 2 mpaka wa 4 inasema, watumwa wa mfalme wakasema, watafutwe wasichana wazuri katika majimbo yote, na msichana atakayependeza mfalme awe malkia badala ya Vashti. Hii ilikuwa kama mashindano ya urembo. Wasichana wazuri kutoka majimbo 127 walitafutwa, waliletwa kwa mfalme ili mfalme achague mmoja. Katika mji wa Shushani kulikuwa na Myahudi mmoja anayeitwa Modekai. Modekai alikuwa na binamu yake, binti aliyeitwa Hadasa, jina lingine Esther. Esther alikuwa yatima, baba na mama walifariki. Modekai, binamu yake, alimlea kama binti yake mwenyewe. Esther alikuwa mrembo, mzuri sura, wa kupendeza, lakini pia alikuwa Myahudi. Wakati wasichana walipokuwa wakikusanywa kwa ajili ya mfalme, Esther pia aliletwa. Lakini Modekai alimwambia asijitambulishe kama yeye ni Myahudi. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi walikuwa wachache, walikuwa utumwani, wengine waliwachukia. Kama Esther angejulikana ni Myahudi, labda asingeweza kuchaguliwa.
Esther 2:9 inasema, msichana huyu alimpendeza Hegai, mlinzi wa wanawake, na akapata kibali chake. Kuna kitu kuhusu Esther, si urembo tu, ni tabia yake, heshima yake, unyenyekevu wake. Watu wote walimpenda. Wakati ulipofika, Esther aliletwa kwa mfalme Ahasuero. Mfalme alimpenda Esther zaidi ya wanawake wote na akapata kibali na fadhili mbele yake kuliko mabikira wote. Kwa hiyo akamvika taji la kimalkia kichwani mwake na akamfanya malkia badala ya Vashti. Yatima aliyekuwa Myahudi, aliyeficha utambulisho wake, sasa ni malkia wa falme kubwa zaidi duniani. Lakini hakujua kwamba Mungu alikuwa anamuweka mahali hapa kwa ajili ya kazi kubwa. Ni kazi gani hiyo, msikilizaji wangu? Kaa hadi mwisho. Hadithi inabadilika kidogo. Sasa tukamjue adui wa Wayahudi. Haman, adui wa Wayahudi, alipandishwa na mfalme, akawa mkuu wa pili baada ya mfalme. Haman alikuwa Mwagagi. Waagagi walikuwa maadui wa Wayahudi tangu zamani. Agagi ni ukoo kutoka kwa Amaleki, taifa ambalo lilikuwa adui wa Israeli tangu wakati wa Musa. Kwa hivyo, Haman alikuwa na chuki ya asili dhidi ya Wayahudi. Mfalme aliamuru kwamba kila mtu amsujudie Haman, lakini Modekai alikataa. Kwa nini Modekai alikataa? Kwa sababu Wayahudi humsujudia Mungu peke yake. Modekai alikuwa Myahudi mwaminifu, hakuweza kumsujudia mwanadamu. Haman alijua kwamba Modekai alikataa kumsujudia na alijua Modekai ni Myahudi. Haman alikasirika sana na akaona adhabu ya kifo ingefaa kwa Modekai. Haman hakutaka kumuua Modekai tu, alitaka kuwachinja Wayahudi wote. Msikilizaji wangu, ukisikia mchuma janga hula na wakwao, ndiyo hii sasa. Au samaki mmoja akioza, wote wameoza, ndiyo hii. Kwa sababu mtu mmoja alikataa kumsujudia, Haman alitaka kuua taifa zima. Hii ni mauaji ya kimbari. Haman alipiga kura kuchagua siku nzuri ya kuua Wayahudi. Kura ilichagua mwezi wa 12, siku ya 13, miezi 11 baadaye. Kisha Haman alienda kwa mfalme Ahasuero kwa ujanja. Haman akamwambia mfalme, kuna taifa fulani limetawanyika katika majimbo ya ufalme wako, na sheria zao ni tofauti na za watu wote. Sio vema kwa mfalme kuwaachilia. Kama ikipendeza mfalme, na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitatoa talanta 10,000 za fedha. Haman hakusema Wayahudi waziwazi, alisema taifa fulani kwa siri. Mfalme, bila kujua ni watu gani, alikubali. Mfalme alimpa Haman pete yake. Pete ya mfalme ni ishara ya mamlaka. Haman alikuwa na ruhusa ya mfalme Kufanya lolote. Barua zilisambazwa katika majimbo 127 kutoka India hadi Ethiopia. Amri ilikuwa wazi. Siku moja, chinjeni Wayahudi wote, wanaume, wanawake, watoto, wazee, wote. Hii ilikuwa genocide, mauaji ya taifa zima. Wayahudi walisikia amri hii, walijawa na hofu. Modekai, aliyejua kwamba taifa lake litachinjwa, alifanya kama wanavyofanya Wayahudi wakati wa maombolezo. Akacharua nguo, ishara ya huzuni. Akavaa nguo za gunia na majivu, ishara ya kuomboleza. Akalia kwa sauti, kilio cha maumivu. Wayahudi wote walifanya vivyote katika miji yote. Kilio kilikuwa kila mahali. Esther, ndani ya jumba la kifalme, hakujua kuhusu amri. Lakini wasichana wake walimwambia, Modekai analia nje. Esther alituma Hathaki, mtumishi, kwenda kuuliza, kwa nini Modekai analia? Modekai alimwambia Hathaki, hebu mwambie Esther, Haman anataka kuchinja Wayahudi wote, lazima afanye kitu. Modekai alimtumia Esther nakala ya amri ili aione mwenyewe. Modekai alimwambia Esther, ingia kwa mfalme, omba msaada. Esther alijibu, angeuawa kutokana na sheria ya mfalme. Esther alisema, sheria ya mfalme ni hii: mtu yeyote, hata malkia, akiingia kwa mfalme bila kuitwa, atauawa. Na mimi sijaitwa kwa miezi miwili sasa. Esther aliogopa. Alijua kuingia kwa mfalme bila ruhusa ni kifo. Modekai alipokea jibu la Esther na alimtumia jibu lenye nguvu. Esther 4:13-14, mistari maarufu zaidi ya kitabu cha Esther. Modekai akamwambia Esther, usidhani ya kuwa wewe peke yako katika watu wote wa Kiyahudi utaokoka kwa kuwa katika jumba la mfalme. Kwa maana ukinyamaza kimya wakati huu, msaada na uokovu vitatokea kwa Wayahudi kutoka mahali pengine, lakini wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia. Nani ajua kama hukuja katika nafasi ya kimalkia kwa ajili ya wakati kama huu? Modekai alisema, Esther, usifikiri utaokoka kwa kuwa malkia. Kama Wayahudi wote watauawa, wewe pia utauawa. Kama utanyamaza, Mungu atawaokoa kwa njia nyingine, lakini wewe utaangamia. Labda sababu ulifanywa malkia ni kwa ajili ya wakati huu. Labda Mungu amekuweka mahali hapa kwa sababu hii. Modekai alimwambia, labda ulizaliwa kwa ajili ya wakati huu. Esther alipokea ujumbe wa Modekai. Alipaswa kufanya uamuzi. Esther alisema, kusanyeni Wayahudi wote, wafunge kwa siku 3. Mimi na wasichana wangu tutafunga pia. Kisha nitaingia kwa mfalme, ingawa ni kinyume na sheria. Na kama nitaangamia, basi nitaangamia tu. Maneno haya ya kishujaa. Esther aliamua kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya taifa lake. Msikilizaji wangu, wewe ungeweza kujitoa kwa ajili ya watu wako? Baada ya siku 3 za kufunga, Esther alikuwa tayari. Esther alijivika vizuri, mavazi ya kifalme. Akaingia ua wa ndani bila ruhusa. Hii ilikuwa hatari, angeweza kuuawa kwa hatua hii. Mfalme alikuwa ameketi kwenye kiti cha enzi akiangalia mlango. Esther alisimama mbele yake bila kuitwa. Mfalme, akiwa amefurahishwa kumwona Esther, alisema, unataka nini? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Hii ni ahadi kubwa. Mfalme alikuwa tayari kumpa chochote. Esther akaomba karamu, yaani sherehe. Esther kwa hekima hakuomba moja kwa moja kilichompeleka. Esther alisema, njoo wewe na Haman kwenye karamu. Kwa nini Esther hakuomba moja kwa moja? Kwa sababu alikuwa na mkakati. Alijua kwamba wakati bado haujafika. Mfalme na Haman walienda kwenye karamu ya Esther.
Mfalme akamwambia Esther wakati wa karamu ya mvinyo, ombi lako ni nini? Hata nusu ya ufalme utapewa. Lakini Esther bado hakuomba. Esther alisema,
Njoo tena kesho kwa karamu nyingine. Esther alikuwa anachelewesha. Kwa nini? Kwa sababu alimpatia Mungu muda wa kujibu maombi yake. Haman baada ya karamu alijivuna sana. Haman alisema kwa familia yake, mimi ni mkubwa, mfalme amenitukuza, malkia ameniita peke yangu kwa karamu, mimi tu na mfalme. Kesho nitakwenda tena. Haman alijivuna kabisa, lakini anguko lake lilikuwa karibu. Haman alikumbuka kwamba Modekai bado anamsumbua kwa kukataa kumsujudia. Mke wa Haman alisema, jenga miti ya kunyongea na asubuhi unyonge Modekai juu yake. Haman alifurahia wazo hili, akajenga miti ya kunyongea Modekai. Haman alilala akifikiria, kesho nitamnyonga Modekai, baadaye nitakwenda karamu ya malkia. Maisha ni mazuri. Lakini usiku ule kitu cha ajabu kilitokea. Mfalme hakulala, usingizi umepotea. Mfalme bila sababu hakuweza kulala. Hii si bahati tu, Mungu alikuwa akimfanya mfalme asipate usingizi. Mfalme aliamuru kitabu cha kumbukumbu kisome historia ya ufalme wake. Lakini walipokuwa wakisoma kumbukumbu, walipata taarifa ya tukio moja. Mfalme alikumbuka, miaka michache iliyopita, maofisa wawili wa mfalme walipanga kumuua mfalme. Modekai, Myahudi, alifahamu mpango huu na alimwambia Esther, na Esther alimwambia mfalme. Mfalme alikombolewa na wale maofisa waliuawa, lakini hakuna zawadi iliyopewa kwa Modekai. Mfalme aliuliza, tulimpa Modekai nini? Watumishi wake wakajibu, hakuna kitu. Kisha mfalme akasema, hii si sawa, lazima nimpe zawadi. Wakati huo huo, asubuhi na mapema, Haman aliingia kwa mfalme. Haman alikuja kuuliza ruhusa ya kunyonga Modekai kwenye mti, lakini kabla hajaomba, mfalme alimuuliza swali. Mfalme aliuliza, nikitaka kumheshimu mtu, nafanya nini? Haman kwa kiburi chake alifikiria, mfalme anataka kuniheshimu mimi. Haman akapendekeza heshima kubwa. Haman alisema, mvike nguo za kimalkia, mpandishe farasi wa mfalme, mvike taji. Kisha mkuu wake amtembeze mjini akisema, huyu ndiye mtu mfalme anamheshimu. Haman alidhani mfalme atampa heshima hii yeye. Esther 6:10 inasema, kisha mfalme akamwambia Hamani, harakisha, chukua vazi na farasi kama ulivyosema, na ufanye hivyo kwa Modekai Myahudi. Usipuuze neno lolote kwa yote uliyosema. Haman aliyekuja kuomba ruhusa ya kunyonga Modekai sasa amepewa amri ya kumheshimu Modekai. Msikilizaji wangu, ukisikia mtu anasema Mungu wangu halali, ndiyo hii sasa, au Mungu wangu amepindua meza, ndiyo hii. Esther 6:11 inasema, kwa hiyo Haman akachukua vazi na farasi, akamvalisha Modekai na akampandisha farasi katika uwanja wa mji, akitangaza mbele yake, ndivyo ifaavyo kufanywa kwa mtu ambaye mfalme anapenda kumheshimu. Haman, adui wa Modekai, sasa ni mtumishi wa Modekai. Mambo ya Mungu ni makubwa sana, msikilizaji wangu. Lolote linaweza kubadilika wakati wowote, tena haswa ukiwa katika nafasi kubwa. Wacha kiburi na roho mbaya. Hii ilikuwa aibu kubwa sana kwa Hamani. Baada ya kutoka kwa Modekai, Haman alirudi nyumbani amehuzunika, lakini bado alikuwa aende kwenye karamu ya Esther. Mfalme na Haman walikwenda kwenye karamu ya pili ya Esther. Mfalme aliuliza tena mara ya tatu, unataka nini? Sasa wakati ulikuwa umefika. Esther alisema, Mfalme, ninaomba maisha yangu. Mimi na taifa langu tumeuzwa ili tuuawe. Hii ilikuwa mara ya kwanza Esther kufichua kwamba ni Myahudi. Mfalme akauliza, ni nani anajaribu kukuua? Yuko wapi? Esther kwa ujasiri alionyesha kidole kwa Haman. Huyu Haman, yeye ndiye adui, yeye ndiye anataka kutuua. Haman aliyekuwa karibu na mfalme sasa amechukuliwa kama adui. Haman aliogopa, sasa alijua mwisho wake umefika. Mfalme akiwa anakasirika aliondoka kwenda bustani kufikiria. Haman akijua kwamba mfalme amekasirika, alibaki ili aombe rehema kwa Esther. Haman kwa kukata tamaa aliangukia kiti cha Esther kuomba msaada. Mfalme alirudi akaona Haman amemkaribia Esther, akafikiria Haman anamtaka Esther. Mfalme akasema, unamtaka malkia hapa nyumbani kwangu?
Kisha mfalme akaamuru, uso wa Haman ukafufua, ishara ya hukumu. Mtumishi mmoja alimwambia mfalme, Haman amejenga miti kwa ajili ya kunyonga Modekai. Mfalme akasema, mnyonge Haman kwenye miti yake mwenyewe. Haman aliyejenga miti ya kunyonga Modekai alinyongwa kwenye miti yake mwenyewe. Msikilizaji wangu, ukisikia mchimba mashimo huingia mwenyewe, ndiyo hii. Haman alikufa, lakini amri ya kuua Wayahudi bado ilikuwa imetolewa. Amri ilishatumwa majimbo 127. Siku ya mauaji ilikuwa inakuja, mwezi wa 12, siku ya 13. Esther aliingia kwa mfalme tena na kuanguka miguuni pake. Esther, hata baada ya Haman kufa, aliomba tena, akasema, mfalme, amri bado ipo, Wayahudi watauawa, tafadhali futa amri.
Mfalme akampa Esther mamlaka ya kuandika amri mpya. Mfalme alisema, andika amri mpya kwa jina langu, tumia pete yangu, fanya lolote linalofaa. Mfalme alimpa Esther na Modekai mamlaka kamili kuandika amri mpya. Amri mpya ilisema, Wayahudi wana ruhusa ya kukusanyika na kujilinda. Siku ile ile, mwezi wa 12, siku ya 13, Wayahudi wanaweza kupigana dhidi ya wale wanaowashambulia. Hii haikuwa amri ya kushambulia, ilikuwa amri ya kujilinda. Siku ya 13, mwezi wa 12, siku ambayo Wayahudi wangeuawa, ilifika, lakini sasa Wayahudi walikuwa na ruhusa ya kujilinda. Wayahudi, badala ya kuuawa, walishinda. Kibao kiliwageukia maadui zao. Wayahudi waliua maadui 75,000, wale ambao walitaka kuwaua, lakini hawakuchukua mali zao. Modekai aliamuru Wayahudi kusherehekea siku hii kila mwaka kama sikukuu. Sikukuu hii inaitwa Purimu, kutoka neno puri, kura, kwa sababu Haman alipiga kura kuchagua siku ya mauaji, lakini Mungu aliibadilisha kuwa siku ya wokovu. Hadi leo, Wayahudi wanasherehekea Purimu kila mwaka kukumbuka jinsi Mungu aliwaokoa kupitia Esther, mwanamke mmoja aliyeokoa taifa zima. Hii inamaanisha kuwa mwanamke akitumia akili na unyenyekevu na akamshirikisha Mungu, anaweza kushinda jambo lolote, hata kama zito kiasi gani. Mwanamke ni akili tu. Hadithi hii inatuonesha kuwa Mungu anaweza kutumia yeyote, hata yatima, hata mwanamke katika jamii. Hatua moja ya ujasiri inaweza kubadilisha historia. Labda uko mahali ulipo kwa sababu maalumu kwa wakati kama huu. Usife moyo kwa sababu wewe ni mwanamke. Mungu anaweza kukutumia sawa na mwanamume. Msikilizaji wangu, kwa leo ni hayo tu. Tukutane video ijayo kwa habari nyingine ya Judith, mwanamke shujaa aliyekata kichwa cha adui wa taifa lake na akakomboa watu wake. Tutaonana kipindi kijacho. Mungu akubariki.